Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Septemba 14 mwaka huu, msanii R. Kelly alikutwa na hatia ya kunyanyasa kingono watoto wadogo kwa kurekodi video wakiwa kwenye tendo. Na wiki hii siku ya Jumatano kwenye mahakama huko Brooklyn, New York nchini Marekani, msanii huyo alikuwa akisikiliza kesi yake kwa njia ya video toka kwenye gereza la Chicago ambako anatumikia miaka yake 30, kama mwanzo ambavyo ilitaarifiwa kuwa ana matatizo ya kiafya na hivyo asingeweza kufika mahakamani. Na taarifa zilizotoka kwenye mwendelezo wa kesi ni kuwa Judge Ann Donnelly ana mpango kusign restriction order ambayo R. Kelly atatakiwa kumlipa mmoja kati ya wahanga wake ama mdada aliyewahi kurekodiwa na R. Kelly wakati walipokutana kimwili way back akiwa na umri mdogo kiasi cha fedha zaidi ya dola 300,000 sana pesa za Kitanzania milioni 700 kwa ajili ya matibabu kutokana na kuambukizwa na msanii huyo magonjwa ngono, na pia pesa zingine kwa ajili ya matibabu ya kisaikolojia kutokana na athari alizozipata kwa msanii huyo. Na sio hivyo tu, huenda R. Kelly akatakiwa kulipa mamilioni ya dola kwa mshtaka na mhanga mwingine ambaye na yeye ikiwa atakutwa na magonjwa ya ngono aliyoambukizwa na msanii huyo, lakini pia matibabu ya kisaikolojia. Wakili wa msanii huyo amesema kwamba huenda kikawa ni kipindi kigumu sana kwa msanii R. Kelly kama ataweza kulipa kile ambacho mahakama imeweza kukiamuru, na hii ni kutokana kuwa kwa sasa msanii huyo hana fedha kabisa na wala hana source yoyote ya kumwingizia fedha. Hii ndio taarifa ambayo imetoka wiki hii siku ya Jumatano. Hii hapa ni SNS Manager.